Member of Parliament, Mrisho Gambo, Chairman of the Gymkhana Club, Julius Karata, the captain of the golf team, Mr. Prudence Kaizage, Councillor, and all the representatives. May I request, ladies and gentlemen, 116, I stand corrected, 117 players. And what I'm told last year, it was 50. So in terms of sheer logistics and in terms of whatever efforts might have gone through in bringing about this beautiful, beautiful tournament to such a successful conclusion, I would say my gratitude and would like everyone to join applause right from the gatekeepers to the caddies, to the members of the Gymkhana Club, everyone who has made this tournament so very successful. Please give a round of applause. I'm also very thankful. This journey of sponsorship of this tournament, the idea was given to us by my dear friend, Mr. Hussain. Mr. Hussain, where are you? Where are you? I can't see. He suggested that, and since then, I found it from the Reliance team, one of the tournament, one of the event we are so passionately about. See, I've tried my hand in golf only once or twice, but I've never been able to understand the grip the golf has on people, the golfers, the passion that they have. And yesterday I was just sitting around and I was listening to the conversation. It's like golf in a way represents remarkably the ups and downs of the life itself. One fine day you do so well, and one fine day you don't do so well. Like this coach was trying to explain to this lady, he said that the difference in putt, P-U-T-T, and put is so easy, but putt is the real life. You try your hardest and you just can't make it at times. That's all about life. And on a lighter vein, I was also listening to the conversation that someone broke the rule and someone needs to be penalized. I read something very interesting that after the income tax, the maximum cheating, they say, perhaps takes place in golf. So there were these, ladies and gentlemen, can I have your attention, please? So there were these two friends who were playing, and it was a small bet. So on the ninth tee box, one hit, the hit was clear, but the others went into a rough. And I understand there is a time limit within which you have to find the ball. So the 5 minutes time was like getting away, and he was searching for the ball and he couldn't find it. So he put his own ball and he says, here is the ball. His friend said, come on, you don't have to cheat for $5. No, he says, this is my ball. So he says, no, this is not your ball. He said, how are you so sure that this is not my ball? Because he says, on your ball I am standing since last 4 minutes. So this is about the golf. But I must say, I must congratulate the Gymkhana Club for making it such a great event. And I'm sure that the way this event is becoming a popular, it could be I mean, from a vision, I could see that tomorrow you could be on the international map, because Arusha is definitely getting a lot of focus because Tanzania has such an incredible, incredible wealth in terms of wildlife, resources, and such wonderful people. So Arusha, I believe, and Gymkhana Club, maybe in coming time could be one of those international venues where people will say that, have you attended the Arusha Club? I think, Julius, that this should be the goal and the planning for bringing this tournament. With that, once again, I thank the Gymkhana Club for giving us this opportunity. Just a brief about our company. We are among the top four, and where we stand out in the market, repeated surveys have seen that we stand out for our claim settlement. And last year we had a big claim in the market where a number of shops were burnt, and it was in Dar. And we had the record, we settled it within 10 days, the entire claim for all the shop owners. And it was a massive fire loss. And we continue on with that spirit. And just before I conclude, on behalf of Reliance and every member of Reliance, I'm so very grateful to Gymkhana Club for giving us this opportunity to sponsor this event, which brings the best talent. And for sure, for the future, we would be there as a sponsor for your tournament. Thank you so much.
Mbunge wa Arusha mjini, mwenyekiti wa Arusha Gymkhana, CEO Reliance Insurance, diwani wetu wa kata ya Seke na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za jioni. Nachukua nafasi hii kwa mara nyingine kushukuru klabu ya Arusha namna inavyoandaa mashindano haya mwaka hadi mwaka, na tumekuwa tukiona mchezo wa golf ukizidi kukua na ukizidi kuleta hamasa, especially sisi tunakuwa tunaangalia watoto wadogo zaidi wanaoweza kucheza kwa viwango vya juu kuweza kushindana na mataifa mengine ili tuweze kupeperusha bendera ya taifa vizuri zaidi. Nafikiri mnafahamu wiki mbili zilizopita au tatu, timu yetu ilikuwa Kampala kwenye mashindano ya Afrika ya kanda ya 4, na hatukufanya vibaya sana na wala hatukufanya vizuri, lakini vijana wameweza kushiriki na tukashika nafasi ya 4 katika mashindano hayo. Na mwezi wa tisa, mwisho wa mwezi wa tisa, kuna mashindano ya All Africa Challenge ambayo yatafanyika nchini Misri. Tunategemea kupeleka vijana wetu Arusha. Sasa hivi kuna vijana wazuri wenye viwango vya kimataifa. Tunahitaji watusaidie kupeperusha bendera ya taifa kwenye mashindano haya makubwa. Timu ya taifa tulikuwa tumeteua kwa mwaka huu ambayo kapteni wake alikuwa ni Victor Joseph akishirikiana na George Sembi, Ali Mcharo na Isiaka Daudi. Lakini tumekuja tukajadiliana tukaona kwamba ili tuweze kupata ushindani zaidi tutakuwa Tukiweka utaratibu mwingine wa kuteua timu ya taifa, tutaweka msimamo mashindano anapofika, msimamo ulipofikia, tutakuwa tunachukua wachezaji wako kwenye order of merit kulingana na msimamo wakati huo. Sasa nafikiri tukija kufika Misri bado mashindano machache, nafikiri tutakuwa tumecheza CDF Trophy ambayo itachezwa pale wa Rugaro Golf Club, itakuwa tarehe 17 nafikiri na 17 na 18 mwezi wa 9. Baada ya hapo tutatangaza timu ya taifa itaenda kuwakilisha nchini Misri. Tunafanya utaratibu wa kuyaandaa mapema tukishirikiana na Baraza la Michezo la Taifa. Wakati wowote tukiwa tayari tutaitangaza rasmi. Labda kwa kumalizia ni kuendelea kuwasihi klabu zote kuweka kipaumbele katika Junior Foundation. Tunashukuru sana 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 klabu ya Rugaro ambayo mpaka sasa hivi ina junior zaidi ya 75 na klabu ya TPC ina junior zaidi ya 40 na wote wanafanya vizuri sana, na especially hapa Arusha Gymkhana nako tuna idadi kubwa, sijapata idadi kamili lakini na imani ni zaidi ya 30. Kwa hiyo tunategemea kwa fund ambayo tutakayoipata kutoka RNA tutazidi kuendelea kuwapa vifaa na vitu vidogo vidogo kwa ajili ya Junior Foundation. Nashukuru sana. Asante.
Which club? TPC. Joseph.
For sponsoring this event, because without them it wouldn't be possible, and I'm sure Arusha golfers are really grateful for this opportunity to play such a big event. Thank you so much. Second, I'd like to thank the greenskeeper and his team, Mzee Chada, for preparing the golf course in the best way you can. Olais, thank you for challenging us in the best way you can. The greens were really tough and it was a great challenge. I'd also really like to thank my group today, Ali Abbas, Carl and Ali. Enjoyed a lot, and it was a good challenge for all of us to push each other to play well. Lastly, I'd like to thank my parents and my brother for all the support they give me. Thank you so much.
Kwa ujumla wake tunawashukuru sana kwa kuandaa mashindano haya ya golf. Ni mashindano mazuri katika jiji letu la Arusha, lakini pia na kwenye mkoa wetu wa Arusha. Ni mashindano ambayo tungefurahi sana kama tungeweza pia kuyahusianisha na shughuli za utalii kwenye jiji letu, kwa sababu tumeona namna ambavyo tulipata changamoto ya corona kwa muda mrefu katika jiji letu la Arusha, lakini na nchi ya Tanzania kwa ujumla, kiasi ambacho hata hali ya uchumi kidogo ilikuwa kwenye changamoto. Lakini tunaweza tukatumia michezo kama hii aina ya golf au michezo mingine ya kushindana kukimbia kama marathon, ili kuhakikisha kwamba wageni wanavyokuja katika nchi yetu sio wanakuja tu pengine kwenda kuangalia wanyama Ngorongoro au kuangalia wanyama kule Manyara au wanakwenda kupanda pengine mlima Kilimanjaro, lakini wanaweza kaja pia maalum kwa ajili ya kushiriki mashindano haya ya golf. Na wanapokuja katika nchi yetu ya Tanzania au katika jiji letu la Arusha, sisi ndio tutakuwa wanufaika wakubwa, kwa sababu kwanza Watalala kwenye hoteli zetu, kwa hiyo tutaongeza pia uchumi katika eneo letu, lakini pia watavutiwa kwenda kutembelea kuangalia wanyama na kupanda mlima. Kwa hiyo patakuwa na multiplier effect kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutaendeleza jitihada hizi kwa kushirikiana na wenzetu wa Tanzania Golf Union kwa maana ya TGU, lakini nimefurahi pia kuona kuna washiriki kutoka kwenye nchi mbalimbali. Tumeona kuna wenzetu wametoka Kenya hapa, niliambiwa wengine wametoka Uganda, lakini pia na maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini asingewezekana yote haya bila kuwepo kwa ufadhili wa wenzetu wa Reliance. Lakini la mwisho, Gymkhana Club ni klabu ya kipekee sana. Ni klabu ambayo haina ubaguzi. Inamruhusu mtu yoyote ambaye yuko tayari kuwa mwanachama kuja kujiunga kwenye klabu hii ili aweze kushiriki kwenye mazoezi mbalimbali kutokana na aina ya mchezo anaoupenda. Kama mtu anapenda kucheza golf, kama anapenda kucheza tennis, kama anapenda kuogelea au aina yoyote ya mchezo ambao unapatikana hapa. Mtu yoyote akitaka kujiunga, ziko taratibu na ziko sheria mbalimbali kutoka wenzetu wa klabu ya Gymkhana. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu wa Arusha na Watanzania kwa ujumla wasisite kuja kuomba wanachama kwenye eneo hili, kwa sababu hii klabu sio klabu ya watu fulani tu. Hii klabu ni klabu ya watu wote, wana Arusha wote, Watanzania wote. Cha msingi tu ufate taratibu, sheria na masuala yote ya msingi ambayo yamewekwa mujibu wa taratibu zilizopo. Nawashukuru sana Reliance Club, Mr. Lavi kwa kutuunga mkono jiji letu la Arusha, lakini na mkoa wa Arusha kwa ujumla kwa kusapoti mashindano kama haya. Lakini pia tunafahamu Reliance ni kampuni ambayo ni reliable kama ambavyo jina lake linasema yenyewe. Ni one among the reliable insurance companies in Tanzania, and you told us it's among the top 4 companies in insurance field. Na mimi ni miongoni mwa mashahidi kwamba kweli Reliance ni kampuni ambayo ni reliable, ni kampuni nzuri, ni kampuni bora, ni kampuni ambayo inamjali mteja, ni kampuni ambayo ukipata ajali wana uwezo wa kukupatia huduma ndani ya masaa 24. Na mimi nataka nitoe ushuhuda. Siku moja gari yangu ilipata ajali. Nakumbuka nilizungumza na CRDB wakaniambia moja ya watu wanaoshughulika nao ni nyinyi. Lakini ndani ya masaa 8 kibali kilipatikana, gari lilitengenezwa, na nilikuwa na safari usiku, nikaweza kusafiri safari yangu, nikaweza kuwahi. Kwa hiyo tumekuja kwa sababu tunajua ni kampuni ambayo inaaminika na ni kampuni ambayo iko serious kwenye hii field yetu ya kuhakikisha kwamba masuala ya bima yanakuwa ni kipaumbele kwenye maeneo mbalimbali. Lakini nakushukuru pia kwa support yako kwenye soko la Samunge, kwa sababu kuna kina mama pale waliunguliwa moto kwenye soko lao, lakini Reliance waliweza kutoa seed money ya milioni 20 kwa ajili ya kina mama wale maskini ambao vitu vyao viliunguliwa moto, na akawapatia kiasi cha shilingi 200,000 kila mtu ili waweze kuitumia kama mtaji na sehemu ya kukua kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tunakupongeza sana Mr. Lavi kwa initiative hiyo. Inaonekana kweli ni kampuni ya Kitanzania, ni kampuni ambayo inamjali Mtanzania bila kujali hali yake ya maisha. Asanteni sana.